Siku nyingine tena nzuri kabisa nakutana hapa kwenye SNS Radio. Asante sana kwa sapoti kubwa ambayo umekuwa ukitupa. So far so good. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Mambo yanakwendaje wakulungwa?
Makulungwa.
I say wiki mbona imeisha faster hiyo. Eh?
Bana, siku zinakimbia kweli kweli.
Yeah.
Yaani wiki imekimbia, juzi tu ilikuwa Jumatatu hapa.
Yeah.
Ni juzi tu. Lakini sasa hivi
Leo tunaongea tunakaribia kufika kwenye weekend.
yani hatari sana.
Tuko fresh, unajua as long as tunapumua, tuna afya njema, tuko safi kwa sababu unaona kwenye kipindi hiki asilimia kubwa ya watu wanapambania afya zao, unaona.
Wiki ya nyungu ile.
Yeah, kwa hiyo ukiona umebarikiwa kama hivi, uko fresh, maisha yanaendelea, basi jambo la kumshukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu yeah.
Yeah.
Wanakuambia wiki ya nyungu
Scary times.
Yeah.
wiki ya nyungu.
Okay, nyungu. Kujifukiza.
Wanasema wiki ya nyungu Niliona sehemu moja kuna mtu ameposti bango limeandikwa wiki ya nyungu. Yaani mtu kabisa limeeditiwa bango zuri kabisa yani.
Ah.
Siku 6 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, yani Mei Mosi mpaka tarehe 6, wiki ya nyungu, maadhimisho ya wiki ya nyungu.
Ah, okay.
Umeona ni nyungu tu mwanzo mwisho.
Okay. Well, hey. Hii kitu bana imetufanya tupagawe, tutumie kila tunachokisikia.
Napiga tu. Ambacho kiko mbele yako.
Mbia hii inakusaidia hiki, basi unatafuta unakunywa.
Yaani huu ni muda ambao watu macho na masikio yapo kwenye kusikiliza nini kitaniokoa katika kipindi hiki.
Yeah.
Unaona? So as long as hata mtu ataambiwa bwana kula mkaa au ni tiba, mkaa utapanda bei sasa hivi, unaona?
Watu watapiga tu.
Kwa hiyo watu sasa hivi wanachokipambania sana sana ni kuhakikisha kwamba wanakaa salama, ndio hivyo, stay safe, stay home, stay home, stay safe na nini. Ingawa kwetu sisi bado mambo yanaendelea, kazi zinaendelea, lakini kwanza nimefurahi kuona the way ambavyo wabongo wameamka, unaona eh? Sasa hivi ukipita social media unaona watu wanaposti, wanajifukiza hapo ndani ya mashuka na nini. Like watu hawataki kufanya masiara kabisa, hawataki kuchukua mchezo kwenye hili. Na nimependa kwa sababu kuna userious fulani sasa hivi nauona tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Watu walikuwa wanaleta ukatuni mitandaoni, wanaona kama hii kitu sio serious. Lakini tunakoelekea unaona, yeah, watu hawataki kupoteza hata sekunde.
Yeah, sasa hivi watu wako serious. Lakini pia hata nchi nyingi naona zinaanza kupunguza makali ya lockdown kwa sababu ni ngumu sana watu kuwaweka ndani miezi minne mingapi, watu watasurvive vipi?
Yeah.
Kwa hiyo kila nchi inatafuta namna ambayo maisha inabidi yaendelee, lakini kwa tahadhari. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku nchi nyingi pia zitakuwa kama sisi tu hapa kwamba watu wataingia mtaani lakini kwa tahadhari. Kwa sababu sasa hivi ukiingia mtaani watu wako cautious kweli kweli, watu wanavaa mask.
Very true.
Kwenye daladala watu wanavaa mask, ukienda kupanda labda bajaji labda zile za kuchangia unakutana na abiria wote wamepiga mask.
Yeah.
Kwa hiyo watu wako cautious yani.
Kabisa. Na wamekuwa wabunifu. Unajua kuna types zingine za mask unakutana nazo hata kuamini mask ya wapi. Unaona? So kila mtu anajaribu. Kuna moja ya video niliona dada amekata chupa ya maji, unajua yale machupa makubwa sasa yale.
Yeah.
Kalikata alafu kaacha huku wazi wa sura, kadumbukiza hivi. Kwa hiyo yani yeye kichwa na mwili wake wote, yani hii alipotoboa hapa ni kwa ajili tu ya kuingiza kichwa. Kwa hiyo kichwa chake kinakuwa ndani ya chupa hiki. Na unajua najua imefungwa. Imagine.
Yale madumu makubwa yale unajua.
Hiyo uliona kwenye mtandao ama ulimuona live?
No, ilikuwa ni Instagram, imetrend sana hiyo video.
Okay.
Yeah, akaenda sokoni kununua vitu. Nadhani kama sio maeneo ya pwani, kama sio Zanzibar, yale makubwa yale.
Yale madumu makubwa yale. Yale makubwa ya maji, yale makubwa yale.
Maji ya uhai yale, I think. Yeah.
Makubwa kabisa ambayo kichwa kinaingia.
Okay.
Mama akavaa baibui lake, alafu ameingizia kichwa ndani mule.
But well, that's too much. Hiyo kama mzigo bwana.
Na kuna mwingine ameonekana kwenye daladala, ile nadhani imepostiwa juzi nafikiri. Yupo kwenye daladala kakaa kavaa lile dude.
Sasa acha huyo, kuna mmoja kavaa maski ambayo ina feni mbele. Ulimuona ile? Yaani maski, yani kama, yani dude fulani hivi kama maski ambayo limekuja kwa mbele. Alafu mbele lina kama kijifeni kidogo, chirr, ina funguo juu.
Kinazunguka.
Kwa hiyo akitoa funguo ile feni inafanyaje? Inasimama. Akiingiza funguo pale kwa juu, kile kifeni kile kinaweza kufanyaje? Kutembea, anapata upepo yani.
Du, sasa.
Yaani sio ametengeneza vipi yani, lakini mwisho wa siku ni ubunifu ambao kikweli Hatari.
Wanakwambia kwenye kipindi hiki cha masuala ya kubaki nyumbani, kama hujagundua chochote basi inabidi ukajichunguze kwanza, kwa sababu huu ni muda ambao watu wamefanya kila kitu vimaisha vya kufanya. Kwa hiyo inabidi uanze kufanya vitu vipya, ugundue vitu vipya, kipi ambacho kitakuburudisha, kipi ambacho itabidi tutafanyaje sasa?
Kuna wanasayansi sio?
Maanake hakuna cha watu, especially bora hata sisi tuna cha kufanya.
Crazy.
Kuna watu wengine ndio wamekaa nyumbani, especially katika nchi ambazo ziko katika lockdown. Wameangalia movies, wamefanya kila kinachoshindikana. Kuna kipindi wakawa na ile challenge ya bored in the house sijui na nini. Wakawa wanafanya mara sijui mara juu ya meza ya kupikia. Yani hivyo, just something ambayo hata haina maana yoyote, make hata sense.
Okay. Ili tu dakika ziende, siku ishe, uanze nyingine.
Yeah. Yeah.
Crazy ameongelea kuhusu mkaa, ulisema kwamba hata mkaa kama ikionekana ni dawa, watu wanaweza kaamua kula mkaa. Unafahamu kama mkaa ni dawa ya mswaki?
Yeah, mishapiga sana.
Ushai kupigia mkaa kwenye
Mishapiga.
No.
meno?
No. Hapana.
Pupa hiyo, wewe si mtoto wa mama, mkaa ni
Mishapigia kweli. Those days, eh? Yeah.
Kwamba inatibu meno au?
No, dawa ya mswaki
dawa ni fresh.
Yaani kama unavyotumia dawa ya mswaki.
yani kama Colgate, kama White Dent hivi.
Unaona kwaje unauponda?
Unautafuna alafu unapiga, unachukua mswaki unaupiga.
Ah, okay.
Mimi nimepiga sana hiyo kitu sana yani.
Okay.
Sababu enzi hizo ni kwamba hakuna hela ya kununua dawa ya mswaki. So unafanyaje? Na hiyo kitu inaenda labda hata miezi mitatu mingapi, hakuna hiyo hela.
Mkaa moni na
Those days yani ilikuwa hard
Meno safi kabisa yanakuwa yani. Mpaka sabuni tumepigia sisi.
Sabuni mimi nimepigia pia.
Hajapigia.
sabuni ya kawaida ya kipande.
Mzigo jamaa ule.
Amekulia ushuani huyo.
No.
Hajapigia, wewe usijua watu wakishua hawa.
Hapana, lakini
Watu wakishua hawa, umeona?
so hivyo ila
Amekulia ushuani huyu.
Watu ma Colgate nini?
mimi nimeshuhudia watu wakitumia chumvi.
Zile dawa kubwa zile zenye mswaki ndani.
Chumvi.
Chumvi
Sasa chumvi hiyo ameshuhudia, hajatumia, unajua
Chumvi sio sana. Yeah, lakini inatumika zaidi mbadala wa dawa za kawaida Colgate, White Dent, mkaa na sabuni.
Nimeshuhudia.
Na mimi hizo nimepiga sana hizo.
Okay.
Piga kweli kweli. Huyu ameshazoea zile dawa kubwa ambazo zina mswaki kama zawadi.
Yeah.
Dawa kubwa afu ndani kuna mswaki kama zawadi.
Alafu unajua kuna dawa zilikuwa zinaitwa aha, zile siku zilipotea wapi?
Aha, ya nzuri. Yeah.
Inasikia zikuwa na vigezo.
Okay.
Yeah, Wakulungwa tunaelewana Wale
Ah, I say.
Kitambo unajua?
Yeah, muda mrefu sana.
Na wale watu wa jambo, wanajua jambo. Mimi naitwa Jambo kati.
Colgate. I mean nani, si ile ni lotion, yeah.
Na niyo lotion zile. Huyu asijui.
Nini?
Yeah.
Jambo?
Jambo.
Acha wewe.
Jambo unazijua?
Niache kidogo.
Nyie hakuna jambo hawezi kazidi Bright Light bana. Unakumbuka mafuta ya Bright Light?
Bright light.
Ilikuwa kwenye mkebe mweupe hivi, alafu magumu kweli kweli.
Yeah.
Ukiyapaka
Yeah.
Ah, yeah.
kwenye nywele hivi yani kusambaa na ganda yani.
Yanaganda. Yanaganda.
Kama umeweka mshumaa. Ujua mshumaa.
Bright Light ilikuwa noma sana ile. Na ndio ilikuwa mafuta yanayonunuliwa sana enzi hizo.
Yeah.
Yeah, lakini siku hizi nini wanaweka glycerin, eh? Kwa hiyo inakuwa zinasambaa vizuri.
Ukipiga yale juani unang'aa yani.
Yeah. Sasa angalia ile ukulungwa enzi hizo, eh? Asubuhi unapiga hiyo, afu unapiga kwenye nywele.
Wahenga hao.
Yaani unaenda mkulungwa unamuona Bright Light imesambaa kichwani, alafu hata hajui.
Watu yule.
Unajua mtu hata kioo hana. Ajipaka fresh na y number skuli.
Sema kwa kipindi hiki sasa unaweza ukatamani kama nyakati zirudi nyuma yani. Kuna wakati unaweza kutamani kama nyakati zirudi nyuma.
Sema nyakati ngumu zile hadi.
Ni kweli unachokisema, lakini kuna ile amani, peace tu ya
Lakini watu tulikuwa happy sana.
Yeah.
kuishi, hakuna stress.
Unajua ni kwa sababu unaongea hivyo kwa sababu ya umri ulionao sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Labda una wadogo zako, una ndugu, yani una responsibilities fulani ambazo zinakukabili.
Yeah. Yeah. True.
Lakini enzi zile wewe ndio unamtegemea mzazi. Yani wewe hauna stress, hauna wajibu wowote wa kumjibu mtu kitu gani hakuna, gani hakipo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hata kwa mfano kama sisi ambao wajua mimi baada ya baba yangu kufariki nilipokuwa darasa la 6, tulipitia kipindi kigumu balaa. Na mpaka ile vitu vinakaa sawa, tumesota vibaya mno. So hicho kipindi hicho yani. Lakini bado nakumbuka yani pamoja na maisha kuwa magumu hivyo, maisha yalikuwa happy tu yani.
Yeah.
Furaha kama kawaida.
Unajua stress huna na nini. Alafu unajua zamani hizo baba akikwambia hana hela haumuelewi yani. Unaona kabisa baba ni mtu ambaye pengine anaweza Superman, yes.
Superman.
Hakuna kinachomshinda, chochote kile anaweza kakiface, na unaamini kwamba baba yako Hawezi kukosa kushindwa kusaidia chochote kile.
Yeah.
Unaona? So maisha yale bwana, unajua hamna stress, hamna chochote. Unaamka asubuhi, hauulizi, yani haujiulizi kwamba leo kitapikwa nini. Unakuta tayari familia, kwa maana baba na mama washawajibika. So man, that was so beautiful.
Socks unavaa zile zebra zile.
Zebra zilikuwa,
Zikishika majani yale, kuna majani fulani hivi kwa king'ania kwenye socks kutoa ni issue.
yeah.
Hapo mzee Adidas ile begi.
Alafu ile zebra tatizo lake ni kwamba mikanda ilikuwa haishiki juu, unajua inatepeta, kwa hiyo inamwagika hivi. Lakini hiyo haizidi chupi za VIP.
Au TMK.
Unaikuta shingoni hiyo.
Hata zile ngoto nakataga zile ribbon zile.
Wewe unaikuta shingoni hiyo mzee.
Unajua Nelly kipindi kile
Yeah.
Ishapanda.
Nelly ameachia ngoma yake ile Dilemma. Silikuwa amevaa zile nanio kichwani zile.
Nini?
Zile ribbon zile za njano kwenye kichwa amejifunga na kwenye mikono humo ambapo wanavaa hata
Okay. Basketball zaidi ya.
hasa kipindi kile ndio utozi yani. Alafu vina gharama kununua uwezi. Kwa hiyo zile nguo za nani zile za TMK zile au nini zile za juu zile unakata ule wa juu ule
Natoa upinde wa juu.
Afu unapiga okay.
alafu unapiga kichwani yani.
Bandana hizo. Hatari. Maisha kama ambavyo tulikuwa tunasema kwamba mtoto anamuona mzazi wake kama Superman. Ndio kile ambacho kimetokea nchini Kenya baada ya bibie mmoja aitwaye anaitwa nani? Penina, Mombasa huko.
Yeah.
Katika kipindi hiki unajua ajira nyingi sasa hivi zimekuwa issue kwa sababu kwa mfano kama hoteli, utalii, sehemu ambao watu walikuwa wanaenda kufanya kazi hata za kawaida, yeye alikuwa anaenda kufua kwenye sehemu mbalimbali. So sasa hivi hiyo kazi haipo kwa sababu hakuna socialization kama zamani.
Yeah.
Sasa kipato kimeshuka, afu yeye ni mjane na ana watoto 8. Sasa ametumia kile ambacho tulikuwa tunakisikia kwenye story kwamba enzi za zamani huko wazazi walipokuwa wakiona kwamba hakuna chakula cha kupika, wanachukua mawe wanachemsha.
Yeah.
Abaki saa 3 hivi usiku mawe yani watu wanasubiria msosi uive pale.
So.
Alafu huna mamlaka kwenda kuchungulia nini kinapikwa. Kwa hiyo wakati mnasubiri mnapitia usingizi, na mtoto akilala, by the way, uzuri wa njaa bana, ukipata usingizi njaa unaweza kuimudu.
Kabisa.
So huyu bibie huyu Penina amefanya hivyo real kabisa, na story imekuwa kubwa, imeandikwa BBC, NTV na website nyingi za Kenya. Kafanya hivyo na watoto 8, chakula hana, akachemsha mawe. So baada ya kuyachemsha yale mawe, unajua watoto wa siku hizi sio kama wa zamani, wakashtuka kuna mchezo hapa. Sidhani kama kuna chakula kinapikwa humu.
Wakawashasoma mchezo mapema.
Wakaanza kulia.
Okay.
Sasa kulia kule, jirani mmoja akaja akasema kunani hapa? Maana watoto wanalia, watoto nani hao wadogo wadogo. Ndio akamueleza kwamba kutokana na situation ilivyo, hana pesa, imebidi apike mawe.
I see.
Sasa yule jirani nadhani akaona hapa kuna namna naweza nikafanya hii story kaenda. Huyu mama anaona ana pua ya habari, kwa sababu hii ni habari kabisa. So akafanya anachojua yeye, akatrendisha ile story. Website moja inaitwa Tuko na zingine zingine zikampata, NTV wakamhoji. Then wananchi wa Kenya wamejitolea, wamemchangia fedha nyingi sana, kwa sababu story imewaumiza watu kwamba mama huyu anapitia kipindi kigumu, watoto 8, ajira hana, na sasa hivi kipindi hiki wakaona wamsaidie.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa story kubwa sana. Nikasema huu ni mmoja tu kati ya mfano wa watu wengi ambao katika kipindi kama hiki wanapitia wakati mgumu kweli kweli.
Very true. I say, unajua inasikitisha sana.
Sana.
Nilipokutana nayo mimi, yani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeniumiza kuona kwamba unajua sio kwamba hatuyafahamu maisha kama haya yapo, lakini pale unavo, yani ni bora wewe unafahamu yapo lakini usiyashuhudie. Unaona kidogo inaweza kawa inakupa afadhali, ila kushuhudia kabisa kwamba kuna watu wameshapitia na wanaonesha hicho kitu kwamba like wapo kwenye hiyo situation ni kitu ambacho kimeniumiza.
Yeah.
Story yake nimekutana nayo ilinigusa sana binafsi. Unaona, unapata tu picha kwamba kwa mwanamke ambaye ni mjane, sio, ana watoto, idadi ya watoto kama hao, alafu hana cha kuwalisha, kazi yenyewe ndo hiyo kama hivyo, yani ni kijibarua, huwezi kusema ni kazi, hicho ni kibarua anafanya ambacho of course kujikimu tu na watoto wake. Kwa hiyo waya ukikata tu hana tena jeuri ya kuendelea kuwalisha watoto wake hata yeye mwenyewe.
Mm.
Unaona? Na unaweza kupata tu picha kwamba kwa mama ambaye ana watoto, kwa sababu wanasema siku zote mama ndo kama yani watoto siku zote wanasemaga mama ni kama sehemu ya kimbilio.
Mm.
Mama ndo anajua akili za watoto wake kwamba niziendeshe vipi tuende sawa, au tufanye nini tuende sawa. Kupata wazo la kuamua kuchemsha mawe, kuwadanganya watoto, watoto wenyewe ndo wa kidigitali, bahati mbaya ndio hivyo mchezo ukawa umeshtukiwa na nini wakawa wameona. Lakini inaweza kawa yote haya ilikuwa ni njia ya kumfikisha sehemu nyingine ambayo pengine anaweza kupata msaada. Lakini unaweza kupata picha kwamba ile tu feeling ya mwanamke ambaye tayari ana majukumu kama haya alafu hana uwezo wa kuhudumia watoto ni kitu ambacho kweli kinaumiza sana. Nimeona story ambayo kwa kweli watu wengi wamekuwa very positive, wamezungumza kwa namna moja ama nyingine, kuona kile ambacho kilitokea ni kitu kwa kweli ambacho kimewagusa na kuwasikitisha wengi.
Mm.
Navuta picha, unajua kulea mtoto mmoja mpaka anakuwa, umeona, yani mpaka anakuja anajielewa kabisa na maisha yake, sio kitu kidogo. Mtoto mmoja tu, umeona, yani unamlea, ataumwa, anatakiwa ale, anatakiwa avae mpaka anakuwa, sio kazi ndogo.
Mm.
Huyu ni mama ambaye ana watoto 8. 8.
Mm.
Umeona, alafu bado ni wadogo wadogo. Wote wanatakiwa kusoma, wanatakiwa vae, wanatakiwa wale. Alafu mama huyu hana kazi. Aisee, ni kitu ambacho napata picha ni yapi ambayo anapitia huyu mama. Wakati naangalia ile story nikakumbuka kitu kimoja, hiyo nimeshaishuhudia mimi kule Tanga.
Mm.
Yaani kuna mama mmoja ilikuwa ni jirani yetu. Sasa hakuwa na uwezo sana wa kifedha na alikuwa na watoto wake kama wawili wa kiume. Sasa kule unajua ikifika wakati wa sikukuu, hasa sikukuu ya Idi, mtoto anapoona wenzake wamevaa nguo wamependeza, umeona mtu anavaa labda mama anakwenda dukani kununua nguo tatu za sikukuu ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote mpya. So watoto mara nyingi furaha yao ni kuona ikifika sikukuu kapata nguo mpya kama wenzake. Ikitokea labda imefika saa 10 muda kwenda labda matembezi, hana nguo na wenzake wamevaa wamependeza, waga unakuta inamnyima mtoto amani na anabaki analia tu. Sasa yule mama alikuwa hana pesa. Umeona, ana kama 200 si mia ngapi, na kuna sehemu huko kunaitwa Mgandini, Mzalendo alikuwa anauza nguo za mitumba. Kipindi hiko 200 unapata suruali ya jeans. 200 una pesa unapata. Lakini imepauka, yani mbaya yani. Sio kwamba eti ni nguo mpya nini, na wanaelewa kabisa kama hii nguo sio nzuri kwa kuvaa kwa yeye mtoto. Lakini yule mama kwa sababu alikuwa ana pesa ndogo, alikwenda kununua ile suruali imepauka yani, umeona, mbili ya mwanae mmoja wa kiume mdogo na mkubwa mkubwa kwa 400. Akafika kwake, lakini wanaye hawakuona. Zilikuwa zimepauka sana. Kwa hiyo malengo yake ni zile suruali ziwe nyeusi yani zionekane kabisa yani. Kwa hiyo kulikuwa kuna rangi nyeusi zinauzwa black, nyeusi fulani hivi.
Yeah, nazifahamu hizo.
Alichukua zile akaanza kupaka ile suruali yani, umeona, ili iwe nyeusi.
Unachovya zile. Mm.
Lakini mwisho wa siku mtoto wake mmoja akaja akaona kwamba mama yake ile nguo ambayo anapaka rangi ndio anataka wape wale wavae.
Mm.
Umeona, yule dogo alilia sana yani.
Mm.
Alilia sana. Sasa mama mtu naye akawa ameshaona mwanae ameona vile, yani ikawa sasa hana jinsi, kwa sababu ameshaona sio nguo mpya, ni nguo ambayo imepakwa rangi. Lakini bahati nzuri kuna jirani yake ambaye alikuwa wana urafiki, ndio akamsaidia kununua nguo za wale watoto wake. Lakini unaona mbinu ambayo alitumia mama, alichukua rangi nyeusi ili apake ile suruali, mwanae akiona aone kwamba ni mpya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo utapata picha kina mama anapitia wakati mgumu sana yani. Na huyo alikuwa na watoto wawili tu.
Mm-hmm.
Sasa huyu ana 8.
Yeah, sasa imagine huyu nane. Alafu kitu ambacho afadhali nguo si unajua unaweza ukavumilia, lakini mnakula.
Yeah. Yeah, yeah.
Sahawa chakula kitu essential kabisa, imagine.
Yes,
Na maana yake kwamba alipokuwa hawali anawachemshia mawe usiku, asubuhi, mchana, usiku mwingine tena. Imagine future ingekuwaje. Na yeye mwenyewe ndio maana alipohojiwa akasema kwamba ni muujiza ambao ameuona, na kutegemea kama Wakenya wangekuwa na moyo wa upendo kiasi ambacho ameuonesha. Kwa hiyo nadhani unajua Mungu ana namna ya kumsaidia mtu, sio?
kabisa.
Ndio.
Hiyo ni idea ambayo alikuwa ameiwaza tu mara moja,
Yeah.
Yeah.
lakini angalia jinsi hiyo idea ilivyozalisha na amepata solution. Na sasa hivi I think sidhani kama atapata tabu kwa kipindi fulani, kwa sababu watu wataendelea kumkumbuka hapa na pale.
Yeah.
Kuna watu ambao watakuwa na contacts naye kwa kipindi kirefu.
Yeah.
Of course kuna wale ambao watatoa labda 10,000, 15,000, 20,000, laki, like wakapotea, lakini kuna wale ambao wanapendaga sana kufuatilia na kuona anaweza akakusaidiaje kwa kipindi kirefu zaidi. Na I think itapendeza kama amepata wengi wa aina hiyo, kwa sababu kuna miaka mingi ya kuishi, unaona?
Yeah. Kabisa. Alafu ukiangalia idadi ya watoto walionao ni wengi sana.
Familia kubwa sana hiyo.
Yeah.
Alafu peke yake, unajua at least kama mko wawili na mwenzako, kama mumewe yupo, hiyo kidogo inatia moyo.
Hiyo familia kubwa sana hiyo.
Yeah.
Sasa imagine yeye ni mwanamke apambane huyo huyo. Maana mwanamke ndo anayehudumia, kuwavalisha wao wadogo, sijui kuwahudumia wako salama na nini. Huyo huyo tena akatafuta chakula ahakikishe wamekula. Ni mtihani mkubwa sana. Lakini unajua kinachonipa moyo ni kwamba kwa sababu watu wamemuona, uhakika kusaidiwa ni mkubwa. Unajua sio kwamba watu wa kusaidia hawapo. Watu wengi sana wana uwezo, lakini waga wanahofia kuonekana wanapeleka misaada sehemu ambayo sio sahihi.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, nadhani kila mtu ameona kwa uwazi kwamba huyu mama ni kweli muhitaji, sio kwamba ni mambo mengine tu. So na uhakika kwamba hii itakuwa ni njia moja wapo ya kumsaidia kusogeza. Wapo pengine watajitokeza wafadhili kuwasomesha watoto, kwa sababu naelewa watoto wanahitaji elimu, na kwa uwezo wake sidhani kama anaweza kumudu kuwasomesha kama akashindwa kuwalipia, kuwapa chakula, kuwalisha, unaona.
Kuwalisha.
So tuombe tu Mungu kama mambo yake yaende sawa na asaidiwe.
Yeah.
Na wengine wengi sana ambao wanapitia hiyo hapa kwetu Tanzania pia wapo wengi wa aina hiyo.
Yeah.
Katika kipindi hiki cha COVID-19 fursa zimejitokeza.
Mhm.
Miongoni mwa fursa zilizopo ni hivi vitu kama barakoa, gloves, vitu vya kujikinga na maambukizi.
Yeah.
Na hata ukipita mtaani sasa hivi kuna baadhi ya machinga wanatembeza barakoa ambayo nadhani sio safe sana kununua hizi, kwa sababu kuna mtu mmoja aliweka video akawa anashauri kwamba kuna mtu watu wanajaribisha zile kwamba kuna nyeusi, kuna ya blue, kuna ngapi, hizi anazotembeza mtaani.
Mm. Yeah.
Anajaribisha na hii hapana, anamrudishia. Sasa angalia jinsi ambavyo kama kuna mtu ana virusi tayari, zile anazozijaribishia kirusi kinabaki pale, akija kununua mwingine
Yeah.
Hayo kweli.
Say.
maana yake anaambukizwa tena. Kwa hiyo sio safe.
Yeah.
Yeah, hizi ni fursa tu watu wameamua kubuni, lakini ni hatari. Nadhani ziwepo njia sahihi zaidi ya kuuza hizi, kwa sababu kama umeenda town bila shaka umekutana na hawa watu wanauza zile za vitambaa.
Yeah. Yeah. Wapo sana wengi. Wanauza sana.
Sasa watu wanajaribishia zile.
Alafu wabongo bwana waache utamaduni.
I say.
Unajua sio kila kitu cha kujaribisha. Sasa maski unajaribisha iwaje?
Watu wanajaribisha mzee.
Kwamba inakutosha ama haikutoshi? Kwa sababu zile
Yeah.
Au imenikaaje hii?
size ziko moja.
Yeah, watu wanafanya hivyo.
Yaani I say.
Yaani kiufupi zile hazitakiwi kujaribisha.
Ni hatari mno.
Yeah.
Nunua ondoka.
Yeah. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni shida.
I say.
Unajua tatizo moja la wabongo ama changamoto moja ya wabongo. Wabongo wamekuwa ni watu anaweza kaja labda akachagua bidhaa zako asinunue hata moja. Hata 50 akazishikashika kaondoka. Yaani imekuwa
Sasa kama ana virus, sa badala ya kusaidia tena ndio inakuwa sehemu ya kusambaza.
imagine say riski kubwa.
Kwa hiyo precautions lazima ziwepo kwa kweli.
Kusambaza. Yeah.
So fursa hizo watu wanaziona, wengine wanaziona kwa ukubwa zaidi na wanatumia vile ambavyo ndio vinahitajika. Tanasha Donna ni mmojawapo. Ameanzisha kile kitu ambacho anakiita ni Tanasha Donna Community Service.org. Hii ni website yake, na yeye ameungana na watu kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa kama barakoa, vile vifaa vya kupimia joto, gloves na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya corona.
Yeah. Gloves.
Sasa kabla ya kusema hii story ambayo picha aliifuta, latest ni kwamba aliweka picha ama video kwenye siku ya Mei Mosi ambapo aliandika kwenye video anaongea pia, lakini kwenye caption fupi tu akasema, "While others see crisis, we see opportunity. Happy Labor Day. #StopCovid-19." Kwa hiyo yeye anasema kwamba wakati ambapo watu wanaona mgogoro wa majanga, sisi tunaona fursa. Unaona? Kwa maana kwamba fursa aliyoiona yeye ni hizi mask kuuza na kama hivi. Lakini pia amesema watu wanaweza wakafanya biashara pia kupitia kwa kama agent, kwa kama mawakala.
Wakauziwa kwa bei rahisi kupitia kwao kwenye kampuni yao, then wakapata biashara. Kwa hiyo amekuwa ametangaza hiyo. Sasa kuna mtu mmoja akawa amecomment hapa ambaye amewakilisha pia mawazo ya watu wengine walio ona kama kuna ukakasi kidogo na alichokiongea. Anasema, "No, that doesn't sit well with me, I'm afraid. People are dying and you are seeing opportunity. I understand you are trying to sell your stuff, but that kind of insensitive to people who are really struggling during these hard times. I hope you edit that statement or else it's gonna make you look like all you care about is money. I hope that is not the case." Kwamba hapana, hiyo haikai vizuri kwangu, naogopa watu wanakufa halafu wewe unaona fursa. Naelewa unajaribu kuuza vitu vyako, lakini ujumbe ambao unausema kidogo una ukakasi. Watu wapo katika kipindi kigumu, wanahangaika katika kipindi hiki kigumu, si ndio? Naamini utahariri kidogo maelezo yako, ama utaonekana kama unachojali ni pesa peke yake. Naamini hilo sio jambo lenyewe. Kwa hiyo baadhi ya watu wanahisi kwamba Tanasha anatumia kipindi hiki kupiga hela, wakati yeye, of course, yeye anasema hii ni sehemu mojawapo ya yeye kama celebrity kusaidia watu kujikinga na maambukizi, lakini kwa tafsiri ya ads anazozitoa kwamba wakati wengine wanaona ni crisis, sisi tunaona opportunity.
Matatizo.
Kwa hiyo wanamcriticize kuona kwamba wewe unataka tu kupiga hela wewe. Sijui nyinyi mmeonaje?
Yaani kwamba anasema matatizo yafanye kuwa fursa. Sasa unajua huu msemo, ndio hicho anachokisema.
Matatizo haya. Yeah.
Lakini huu msemo umekuwa ni unatumika kwa wafanyabiashara wengi sana. Wamekuwa kama wanautumia ukienda kwenye seminars ni msemo maarufu sana kwamba chukua zile changamoto ama matatizo yafanye kuwa fursa. Ukishapata suluhisho lake ndo kufanikiwa huko, unaona. Lakini sio katika hii pandemic, kwa sababu hili hakuna mtu ambaye alilitaka, limekuja tu, sio? Hakuna mtu aliyetaka corona iwepo, ama corona sio jambo ambalo pengine watu walitarajia, limetokea tu, na dunia sasa hivi yote iko chini na pambana kuhakikisha kwamba wanaokoa watu, kujikinga na wanaoumwa vile vile waweze kupona, sio? Lakini kwa lugha ambayo anaitumia, anachokifanya sio kibaya, tuelewane. Anachokifanya sio kibaya kabisa, kuuza maski, kufanyaje na nini, kwa sababu ni service vile vile, hata kama utoe bure, lakini ni huduma, unaona. Lakini je, unafikishaje hii huduma? Unatumia lugha gani katika kufanya biashara yako? Unasema matatizo ya watu yafanyike fursa. Kwa hiyo wewe, yani ukiongea hivyo, na maana hutaki janga hili liishe, kwa sababu biashara yako iendelee, si matatizo yaendelee, upate fursa, ufanye fursa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye of course especially hawa wanunuzi ambao wananunua, wanaona kama ni kitu ambacho huyu anatuenjoy, hayuko serious. Huwezi ukatuambia sisi eti huwezi ukaongea kwamba matatizo ama haya majanga kwa wewe unayafanya fursa, na unaongea ukiwa proud kabisa kama ni kitu sahihi kukiongea. Kwangu mimi of course hata mwenyewe sio kitu ambacho naweza kusema kimekaa sawa kwa namna ambayo amekiongea, lakini sio kibaya anachokifanya. Kuuza maski na hivyo vitu vingine ni kitu sahihi kabisa, ila hizo slogan zake anazozitumia, hapo ndo tatizo linapokuja hapo, kwa sababu hiki ni kitu ambacho like angeuza ila kwa lugha fulani hivi, kama tena unajua, kwa sababu ni star, ni celebrity. Tumeshuhudia mastar wengine wakijaribu kudonate, I mean kuchangia, whether ni serikali ama familia, kuwalisha na vitu vingine. Kama angeweza kujiongeza, of course sijui kama ana uwezo huo kufika huko kwamba sawa, uza hizi maski labda kwa mfano zinauzwa kwa 2000, mimi nikauza labda kwa discount labda 1800, nikapata faida shilingi 200, si ndio? Kwa sababu mimi ni maarufu, basi niutumie umaarufu wangu kuwasaidia wengine, kwa sababu pengine kupitia umaarufu wangu mimi kuna vitu vingine napata kama favor vingi sana navipata. Lakini kwa namna ambayo ameitumia kwa kweli, kama alichoandika huyo shabiki, sio sawa kuongea kauli kama hiyo kwamba matatizo ya watu yafanye kama fursa. Hai make sense.
Hebu msikie tena hapa kwenye,
We want to say a huge thanks for all the feedback
tumsikie vizuri kwenye statement ya video.
to the business and corporate inquiries. We want to make sure that your needs are met. Hence why we came up with a solution. While others see crisis, we see opportunity. Hence why the Tanasha Donna Community Service would like you there sitting at home, to join us on the distribution of these products. Right here in front of me, I have the essential needs needed to help protect you from the virus. All you have to do is invest half the amount of the market price, and you can be a boss from home. You can start making your own coins from home. Oh yes, I'm doing it. I'm making a good amount, and you can do it as well. For more information, make sure you email or contact the email below right here on the description box, and we will make sure we do everything we can to continue having your needs met.
Unaona, anasema anapiga hela yeye. I'm making amount.
While others see crisis, we see opportunity.
Yeah.
Lakini kwa kingine ambacho naweza kusema, kauli yake kidogo inaweza ikapoozwa na hiyo swala la kusema na maagent ama watu ambao watataka kujoin kufanya biashara na wao, kwa sababu kwenye kipindi hiki kama una issue basi unaweza ukaitumia kama fursa ya kuajiriwa, kuingia kwenye hiyo kampuni ukapata masi ukaziuza kwa gharama ambayo nafuu wanakuuzia wao.
Yes, sir.
Okay.
Lakini bado pale pale msemo wake kama kidogo una ukakasi. There is no opportunity hapa, hata kama kweli ipo hutaki kusema, si ndio? Hutaki kutuambia kama hii ni opportunity, maana yake unafurahia matatizo ya watu, kitu ambacho sio sawa.
Unafurahia matatizo wewe. Yeah.
Tena matatizo makubwa, watu wanakufa.
Makubwa kabisa. Just imagine. Unajua sasa hivi ilitakiwa labda mtu ambaye anatakiwa aseme msemo huo ni mtu ambaye atakuja na plan ya kuwasaidia watu kusurvive kiuchumi kwenye kipindi hiki.
Yeah.
Sio kwamba uko nyumbani labda njia fulani itakufanya pengine utengeneze hela, is either online, utauza hiki, utafanya nini hivyo. Hii ndio opportunity ambayo tunaizungumzia. Lakini huwezi ukasema opportunity kupitia, yaani unataka upate hela kutokana na ugonjwa huu huu.
Yeah.
Yaani ugonjwa utumike kama source ya hela, hiyo sio opportunity.
Kweli.
Unaona? Lakini ingekuwa ni opportunity kama angeweza kuwasaidia watu ambao wako majumbani sasa hivi hawana kazi za kufanya, kazi zimesimama, kupisha haya majanga yote, kujipatia ajira kwa namna nyingine, hiyo kweli inaweza kuwa ni opportunity.
Mimi ni kwanza nimpongeze kwa ambacho anakifanya, kwa sababu tunafahamu janga ni kubwa, lakini kama unaona hapo ni kwamba ametoa nafasi kwa mawakala. Umeona kama unakuja unachukua bidhaa kwa bei nafuu na kwenda kuwapelekea watu ambao wanahitaji. Tunafahamu sasa hivi issue ya barakoa, hizi vifaa imekuwa ni vina uhitaji mkubwa kwa sababu janga linazidi kuwa kubwa, watu ni wengi. Kwa hiyo najua serikali inapambana kutoa vifaa hivi na hivi, lakini mwisho wa siku lazima kuwepo na watu wengine ambao watakuwa pia wanasaidia kupeleka ya vifaa kwa watu. Kwa hiyo yeye ametoa nafasi kwa mawakala au kuja kuchukua hizo bidhaa na kwenda kuuza kwa watu kwa bei nafuu. Kwa hivyo nampongeza sana kwa sababu kama alivyosema Chris hapa, umeona tayari atatoa tajira hizo senti mbili tatu mtu utapata, lakini pia wananchi watatumia bidhaa kujikinga na ugonjwa. Lakini kama mlivyosema pia issue ni kauli ambayo ametumia. Mimi naona unajua, mtandao bwana, unapozungumza kitu ukipeleka duniani, mapokeo ya watu, yani lazima uwe makini sana na jamii. Umeona, ukiwa ni mfanya biashara, ukiwa ni msanii mkubwa, angalia ambavyo unaongea. Na hisi yeye hakuwa na nia mbaya, yani hakuwa na nia mbaya kwamba anafurahia watu waumwe ili apate fursa apige hela. No, lakini namna ambavyo pengine hakutegemea kama ingekuwa hivyo, hawakujua kama kuongea hivyo katika janga kama hili ni shida. Unajua mtu anaweza kaamka tu kaamua labda, yani ukahisi nikizungumza hivi hakuna madhara yoyote, lakini tumeshuhudia watu wengi kauli zao zikiwa zina ukakasi kwa watu wanaopokea, umeona, baadaye ikiwa shida. Kwa hiyo kwa upande wake alichokosea ni hicho tu, umeona, hiyo kauli ya kwenye matatizo haya kutumia fursa, wakati ni issue kubwa kabisa. Kwa hiyo nadhani before pia kuipost hiyo, basi hata tuseme meneja wake wangekaa wakaipitia kwanza, umeona, hebu hichi kiweke sawa, umeona. Kama ni msanii mkubwa lazima uwe na timu bwana, na tunafanya biashara, nimezungumza hiki inabidi kiende. Kwa hiyo mameneja, mtu ambaye yuko naye karibu, bali manager lazima apitie kwamba mtu wake ameongea nini na nini ambacho anakipeleka. Kwa hiyo naona pia hapo kama ikiwa labda ingekuwa ni issue kubwa, mimi ningeongea na meneja wake kwamba kwa nini mtu wako paka na post hii video hujaipitia, haukuona kama ina shida hapa. Na maana watu kama hao kuna haja ya vitu kama hivyo kabla kuvipeleka katika mtandao, lazima ukipitie kwanza, ukipige msasa kwamba kikienda kitakuwa na shida yoyote.
Umeona?
Yeah, I think wanaweza wakawa walikuwepo watu aina hiyo, lakini wao wakaona kwamba haina shida.
Haina shida.
Lakini kama ulivyosema vizuri kabisa kwamba wakulungu wao wanakuwa na tafsiri zao wenyewe. Sababu wakati mwingine unawekaga post ya kawaida sana, lakini anakuja mtu anakutumbulia nyongo tu kwa sababu ana tafsiri yake tofauti.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unafahamu kwa mfano kama makampuni makubwa sana ya nguo ya labda H&M, kampuni ya kama Dove ile ya vipodozi, wanaweza wakawa wanafanya kampeni fulani hivi, wao wanaona it's okay,
Yeah.
Yeah.
lakini ikienda inagundulika kwamba ina ubaguzi wa watu weusi, inakuwa issue kweli kweli.
Yeah.
Nakumbuka hata Gucci iliyotokea hiyo.
Ehe, wewe unafikiri watu washirikishwe wanaambiwa kwamba hivi hivi,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu mtu unafanya pasipo kufikiria tafsiri itakuwaje, na inakuja kweli kuonekana ni bonge ya ubaguzi wa rangi.
Lakini mapokeo ya watu. Yeah. Sure.
Yani kabisa unajiuliza, hawa watu walikuwa wanawazaje kuja na kitu kama hiki, mbona cha kibaguzi hivi?
Yeah.
Lakini wao hawakuona kama kuna hiyo issue.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo inatokeaga hiyo pia.
Yeah.
Well, sasa hiyo ni issue moja. Nyingine, aliweka picha akiwa na Mchina mmoja anaitwa Mr. Wang ambaye ni partner wake wa hii issue hii ya masuala haya vifaa hivi. Alafu mmoja akamwambia, hii ma Chinese inatesa weusi kwao, alafu wewe unaungana nao kutumaliza. We don't trust Chinese anymore, tutashona vitenge. Unaona alivyomtumbulia. Sasa hii huyu alimtumbulia nyongo kweli kweli, kwa sababu hii post aliifuta.
Yeah.
Ilikuwa too much, kwa sababu sio yeye peke yake. Mimi nilibahatika kuipata kabla hajaifuta. Alimjibu huyu baadaye akaifuta, alafu baadaye akafuta na post yote. Akamjibu, so let me get this straight real quick. A few bad people's mistake means we should blame and automatically stop working with the rest of the Chinese people in the world who have done no wrong whatsoever. As far as I have done my research, the Chinese government themselves have taken initiative to put an end to whatever is happening to our fellow Africans over there. Only an ignorant being can utter such nonsense. Kwa hiyo anachosema tu kwamba makosa ya watu wachache ndio yatufanye tuwalaumu Wachina wote duniani. Kwa ninavyojua na research niliyoifanya, serikali ya China wao wenyewe wamechukua jitihada kumaliza hili. Kile ambacho kinaendelea kwa Waafrika wenzetu huko. Ni mjinga pekee ndo anaweza akasema upuuzi kama huu. Kwa hiyo ni kweli hiyo issue, na tuliweka story na niongea na jamaa ambaye amewahi kufanya kazi China, akanieleza situation ilivyokuwa kule China, na serikali ya China by the way imeshachukua hatua. Kwa hiyo hiyo issue imefunikwa, imeisha.
Yeah.
Lakini iliwakera sana Waafrika. Hata comments za ile story niliona jinsi ambavyo Watanzania, Waafrika ambao wanatusikiliza sisi walichukizwa sana na kitendo hicho. So hawa pia baada ya kumuona Tanasha anafanya biashara na Mchina wakaona ni yale yale, hawa si ndio ambao wanatubagua sisi, kwa nini unafanya nao biashara?
Yeah.
So mimi niliona ni kama wanataka kumuonea tu Tanasha, kwa sababu samaki mmoja akioza haimaanishi kwamba wote wameoza pia, au sio?
Yeah, kabisa. Unamtoa.
Yeah, unamtoa afu maisha yanaendelea.
Yeah.
Sidhani kama tuwalebo wa China wote kama ni wabaguzi.
Kweli kabisa, kwa sababu ukisema hivyo sisi wenyewe kama Afrika tuna mapungufu yetu.
Yeah.
Lakini mmoja akifanya kosa haimaanishi kwamba Waafrika wote wako vile, sio? Kwa hiyo hiyo naweza kusema inarudi pale pale kwenye masuala ya ubaguzi vile vile. Ukiendelea kuentertain vitu kama hivyo, ama kwa mashabiki ambao wanamhukumu Tanasha kwa kitu kama hicho, ni kama kutengeneza matabaka. Kwa hiyo ina maana watu wasishirikiane na Wachina kwa sababu kuna Wachina wachache walishafanya vitu fulani, walishabagua na nini, inakuwa ni kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu tushashuhudia vile vile, sio Wachina tu, hata mataifa mengine wanakutana na hizo kadhia, lakini haimaanishi kwamba eti tuwachukie ama tuwachukulie tofauti wa China wote, ni kitu ambacho kiko sawa. So nadhani hata Wakenya wenyewe wamekuwa ni watu ambao wana hasira sana na Wachina. Nilikuwa naongea na mmoja, unakumbuka Farida Mmoja ya raia kutoka Kenya alikuja hapa, kuna kipindi fulani tukaenda kwa Jokate kule na nini, akawa ananieleza. Unajua nilikuwa nauliza kwa nini Wakenya wana chuki sana na Wachina. Unaweza kana sio Bongo kweli kuna watu ambao wako na hiyo mentality ama mawazo hayo, lakini Wakenya imekuwa ni too much. Yaani Kenya na Wachina kuna kitu ambacho kweli naona hakiko sawa. Na wao wakawa wanaongea kwamba Farida anasema kwamba kuna mambo mengi sana Kenya yametokea, alafu inaonekana kama serikali ya Kenya kidogo kama Imewalegezea kamba wa China na nini, wao wenyewe wanajua kwenye mambo yao huko. So hii imepelekea Wakenya wengi wawe na chuki na watu wa China, kitu ambacho kwa kweli kwangu mimi hakijakaa sawa, kwa sababu kama serikali, unajua ile mbaya, labda serikali ndio itoe msimamo kwamba sisi wa China tunasimamia misingi hii ambayo kweli ni ya kibaguzi, lakini kama serikali haiko hivyo, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuentertain hizi chuki ambazo hazina msingi.
Mimi namuonea huruma Tanasha kwa sababu kwa nini amefuta hiyo posti? Umeona eh? Hiyo comment ya shabiki kama vile imemkata. Umeona eh? Yaani sasa hivi
Imeharibu utamu wa ujumbe aliouweka pale.
kwa sababu ilikuwa ni ujumbe mzuri kabisa.
Kwa hiyo kaona
Umeona kwa nini amefuta? Tayari ameshaogopa na sidhani kama atakuwa na amani na biashara yake sasa hivi. Umeona? Kwa sababu tayari ameshaona kwamba kumbe watu hawaelewi tena, umeona? Afu hao ndio ambao wanafanya biashara. Kwa mpaka mtu anaamua kufuta tayari ameshaogopa. Unapokuwa unaondoa post yako, umeogopa au hautaki wengine waje, unahisi pengine wakija wengine wengi wote watakuwa wanaponda tu.
waharibu tena.
Kwa hiyo naona kabisa Tanasha katika hili atafanya basi, lakini itakuwa hana amani kwa sababu anaamini tayari jamii ambayo pengine inamzunguka kile kitu hawakipendi.
Of course.
Umeona?
Yaani Wakenya wengi na Wachina kidogo kumekuwa kuna tatizo hapo.
Yeah. So kwa hiyo hapo tayari ana mtihani mkubwa sana. Japo yeye ndo kama mnavyosema kulikuwa kuna ubaya wote, si wote ambao pengine wana makosa. Sema ana changamoto kubwa sana kwa sababu watu ambao wanafanya nao kazi hawaelewi wa China tena. Umeona?
Kwa hiyo hii biashara ya Tanasha kama vile ina mtihani.
Ina mtihani mkubwa.
Naingia dosari kidogo.
Yeah.
Unajua biashara hii kwa mtu anayeifanya ni kama tu usamaria wema kujitolea. Inaweza kusema it's a real business, nafanya biashara hii, nataka nitoboe kupitia biashara hii.
Huwezi kutoboa, huwezi kutoboa.
Huwezi ukawa sawa kwanza wewe mwenyewe.
Huwezi kutoboa.
Yeah. Ni biashara ambayo unafanya tu kama kutoa msaada ama kuwasaidia, lakini huwezi ukasaidia bure kwa sababu wewe mwenyewe pengine huchukui vile vitu bure. So hela ya kununulia labda na urahisi wa kuwafikishia watu hawa, kwa hiyo utaweza kupata faida kidogo, lakini huwezi ukakaa mbele unajipiga kifua kwamba hii ni biashara ambayo biashara yangu inanipa faida kama biashara, yani hauko, yani hauwezi ukapata ile nguvu ya kujivunia kwamba nafanya biashara kama
Upate hela tu ya kununulia labda.
Yeah.
biashara zingine, biashara ya kuuza maski na vitu vingine.
Huwezi, yeah.
So ilitakiwa iwe katika mfumo fulani ambao kwamba ni kama anasaidia lakini hasaidii bure, na kusaidia kwa sababu inawezekana maski ni adimu, hazipatikani, mimi nitazitafuta nitakapozijua
Yeah.
Kwa bei nzuri.
kwa bei nzuri.
Yeah, bei ya kawaida tu.
Kwa sababu mask zina bei wazee.
Yeah.
Sana.
Unaona kama zile za
Ni nini sijui.
blue zile, ni za blue ile ama blue bahari ile, sio?
Yeah.
Surgery Max wanasema
3,000 zile moja.
Umeona sasa.
Na unaambiwa ukitumia mara moja ukaenda Kariakoo ukaenda wapi, ukirudi tupa choma, imeisha.
hizo ndo saji kwa maski wanasema.
Ehe, kwa hiyo maana yake ni kwamba kila unapotoka 3,000 hiyo bado nauli bado, angalia maisha yalivyo ghali.
Sio mchezo ese.
Mimi nilivaa yangu juzi nikanyeshewa na mvua cha Iloane.
Ehe. Sasa hiyo maana yake imeishiwa. Sasa imagine kila siku ukitoka uwe umenunua 3,000.
Niliumia kweli yani. Gharama kubwa sana.
Kwa hiyo kama akija na option akisema sisi wanaita kusubsidize,
Se.
Yeah.
kupunguza gharama, badala ya kupata kwa shilingi 3,000 utapata kwa buku. Kwa mfano kama Morocco nadhani wamesubsidize, inauzwa kama 300 moja.
So, yeah.
Okay.
Kwa hiyo maana yake inaweza kanunua hata 500 zikaa ndani. Unaona? Lakini imagine 3,000 maski.
Se. Sio
Umeona.
Kwa hiyo maana yake wewe, hebu tuseme labda 3,000 kwa siku 30 ni ngapi?
mchezo.
90.
90,000.
90,000.
Yeah.
90,000, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa 90,000 gharama mpya hiyo imekuja kwenye maisha ya watu.
Lazima iwepo yani.
Kwa sababu kuna mtu ambaye lazima aende kazini. Na kuna ofisi sasa hivi bila mask huingii.
Yeah.
Unatolewa kabisa. Alinipa story Presida hapa, guy angekuwepo angechekesha sana.
Yeah.
Supermarket nyingi haziruhusu watu kuingia bila mask, hasa shoppers. Sasa kuna jamaa mmoja alienda pale shoppers, akawa anataka kuingia hajavaa mask. So wale Wamasai wanaolinda pale wakamwambia, "Yellow, wewe bora unaingia bila mask hapa." Huyo jamaa akahisi kama utani vile, akazidi kuingia kukaza, anaingia. Muda Masai akamfuata akamwambia, we vipi bwana, unataka kuhatarisha vile wanavyoongea, unataka kuhatarisha afya za watu.
Eh.
Alimpiga bonge ya kiboko.
Masai wanaga
Afu wale waga
Unajua
masiara.
waelewi wale.
alimnyuka kweli kweli yani.
Masai wanaga masiara.
Unaona eh?
Mm.
Yeye jamaa alikuwa anajua ni utani tu, lakini wale jamaa wameambiwa kwamba mtu ambaye hajavaa mask asiingie ndani. Jamaa anachukulia poa.
Say.
Atakaingie.
Ehe, sasa maana yake ni kwamba baadhi ya maeneo ukienda, tulienda NHF juzi
Mm.
dereva wetu akawa hana, ambia mzee, bila hii uingie hapa, hata kama unabaki nje, yani tafuta tu namna, yani uingii. Sisi tulikuwa nazo uzuri.
Mm.
Sasa maana yake ni kwamba kila ukitoka 3,000 hiyo mwanangu imeenda, labda uwe na zile za kushona zile, unaona eh?
Mm. Mm. Kabisa.
Sasa kama akitokea mfanyabiashara akatuletea sasa kauli kama hizo, sio hizi za when you see you guys see crisis we see opportunity.
Yeah. Yeah. Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Akija mfanyabiashara akasema, guys, sisi tunataka tuwapunguzie mzigo jamani, hizi ni surgical mask tumezipata tunavyojua sisi wenyewe na ni bora, gharama yake badala ya 3,000 ambayo mnanunua ni shilingi 1,000, sawa na bure.
Yeah. Mm. Sawa na bure kabisa eh. Mm.
Trust me, hii ni biashara nzuri, huyu anasaidia huyu.
Yeah.
Kabisa.
Kama ulivyosema, hiyo ndo la kweli ni community service.
Yeah.
Sasa unasaidia watu.
Yeah. Mm.
Lakini hizi za kwamba ukiona crisis sisi tunaona fursa, tunatafuta, tunapiga hela, nimepata amount ya
Unajua
Hizo si kauli za kibiashara hizo.
kutosha. Hiyo mbaya.
Tanasha ana tatizo moja ambalo nimeliona na inabidi kidogo aliangalie kwenye maeneo ya kulitumia. Amejiweka kwenye position ya kwamba anaamini kama watu wanamchukulia poa hivi. Yaani ameshajiweka kwenye hiyo position.
Okay.
Sasa muda wote anatamani akifanya kitu, ana kitu ambacho anakiamini ni kizuri, akuonesha kwamba nimefanya kitu kizuri.
Okay.
Unaelewa? So I'm a genius.
Kwa hivyo sema mnanichukulia poa eh?
When you see crisis, we see opportunity. Ndio? I'm a genius bwana. Mimi ni genius. Unapoona kuna janga, mimi naona fursa. Wewe si uoni?
Na fursa.
Lakini sio kwa wakati huu na kwa biashara hiyo. Unaona? So unaweza kusema kwamba maskini ya Mungu inawezekana hana maana mbaya.
Yeah, yani yeah, sure.
Yani lengo lake sio baya, lakini lugha ambayo ametumia katika kulifikisha lengo lake ama kuifanya biashara yake, ndo hapo shida inapokuja sasa. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kusema sawa, nina kweli labda unaziuza kweli, naweza nikazinunua, lakini siwezi nikanunua kwako kwa sababu wewe unataka, unajua kuna so mwana fulani lugha ambayo unaitumia ni kama unachukua hizi hela, wewe una enjoy kutupiga hizi hela 3,000 zetu unazienjoy sana.
Sema una fursa. Sausage sasa. Yeah. Yeah, sure.
Sasa kwa nini nisiende nikaungisha nikanunua hata labda sehemu nyingine tu basi tu, kwa sababu kuna ile kitu inakukera moyoni kutokana.
Kwani nisinunue ya vitenge?
Umeona sasa?
Tutashona za vitenge.
Wewe unakumbuka yeah, kipindi ugonjwa ndio umeweza kuingia hapa kwenye maduka ya dawa walipandisha bei za sanitizer.
Esma anashona za vitenge ujue.
Yeah.
Ikawa gharama kubwa kweli kweli, yani watu wakaona sasa hapa ndio muda wa kupiga hela. Yani yeah, kabisa, lakini mwisho wa siku serikali yeah, sasa unaona hao wao waliona kwamba ugonjwa umeingia sasa hivi, hii fursa hii tunapandishia bei.
Zikaagizwa za kutosha. Yeah, of course lazima ingilie kati. Maana sasa nyinyi mnaweza kuumiza watu nyinyi. Yeah, hiyo mbaya. Na of course serikali inakuwa makini sana kwenye hilo.
Umeona?
Ndio maana hata sukari kwa mfano imetolewa bei elekezi, kwa sababu otherwise watu wengine wanataka kuondoa matatizo yao kupitia matatizo ya watu
Wangetuumiza. Yeah. Mm.
Watu
Watu
wengine.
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 Tuame tuje nyumbani Tanzania. Harmonize anataka kuachia video 14 kutoka kwenye album yake Afro East.
Mhm.
Anataka kuwa kama Beyonce. Unajua wakati Beyonce alitoa album yake ni visual album.
Eh.
Nyimbo kama 17 zote zina video.
Say.
Sasa yeye alitoa kwa pamoja, sio kwamba zinatoka moja moja, kwamba inatoka audio alafu baadaye ndio yeye alitoa kila kitu kwa wakati mmoja. Lakini bado ni issue kubwa kwa sababu hii style inatumiwa na waimba gospel wa zamani wale, kina Rose Muhando wale walikuwa watoe album ya audio peke yake.
Se. Eh. Eh.
Anaweza akatoa audio au na video pia.
Yeah.
Mm.
Unaona, kwa hiyo unapata full package.
Mwaitege.
Nyimbo 10, 15 zote zina video. Na ilikuwa inawezekana kwa sababu si zile video za kwenda kujipanga tu pale naimba imba kidogo nini
Video zao sio za
Yeah.
sio za gharama.
gharama sana.
Lakini mzee umchukue Hanscana, umchukue si Traveler nani, alafu ufanye video 20, wewe una hela gani?
Unaona Mwanza pale kwenye samaki. Mm.
So kwa mtu kama Harmonize, na unamjua huyu jamaa hapa, maana yake Hanscana na zake na watu wengine wengine.
Eh. Ya kutosha.
Kwa hiyo mpunga wa kutosha hapa.
Ya kutosha yani.
Na of course najua kwa collab ambazo zipo kuna video zingine zimefanywa na madirector labda wa Nigeria ama South Africa ama wapi.
Yeah. Yeah.
So sio issue ndogo sasa.
Nilimwambia Chris hapa kwamba Harmonize ni msanii ambaye katika biashara yake haoni shida kuweka hela.
Kweli.
Umeona? Mimi nahisi yani kwamba na kiukweli ni kitu kizuri.
Msio kujipua huyu.
Unajua ukitaka kitu kizuri unasema sharti uzurike. Lazima uweke hela.
Yeah.
Umeona? Ili upate matokeo chanya katika kazi yako, hasa kama ni muziki, lazima uweke hela ya kutosha. Kwa hiyo hapo hizo video 14 mzee, yani hapo ni hela nyingi sana.
Hatari.
Yani ameweka hela nyingi, na hii mimi inanipa moyo kwake kwa sababu naona kabisa simuoni kama anaanguka, labda na kesho ndo anaanguka.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu ni mtu ambaye unaona kabisa yani amejitoa mwanga.
Yeah.
Yani ni mjasiriamali, anasema ametake risk. Yani haogopi. Umeona? Anaweka mpunga, anafanya kazi. Kwa hiyo that's it.
Nakumbuka nishawahi kuambieni kwamba ujilipuaji, ulipuzi huu wa Bwana Konde Boy ulikuwa unamfanya asiwe compatible na manager wa WCB.
Yeah, sure.
Kwa sababu gani? Harmonize ana mipango mikubwa sana ambayo sometimes management inashindwa kuhandle.
Yeah. Mm.
Inashindwa kuhandle kwa sababu gani pia? Kwa sababu bosi mwenyewe hafikiri kwa kiwango hiki unachofikiria wewe.
Yeah.
Yeah.
Then haiwezekani sisi tukuruhusu ufanye vitu vikubwa hivi wakati kwanza inatuumiza, afu hiyo hela tunairudishaje? Kwa hiyo njia pekee ambayo Harmonize alitakiwa aweze kusurvive, kwa sababu ni mtu visionary.
Yeah.
Harmonize ni kama Kanye hivi kiasi chake.
Yeah. Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anafikiria creative, ubunifu zaidi kuliko kuwaza hela ya haraka haraka.
Yeah. Mm.
Unaona? Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza akatumia gharama kubwa sana kutengeneza kitu ambacho kwa kipindi cha kawaida hapa huoni hela.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na wewe unapambana hela zirudi kwa sababu umefanya investment.
Yeah.
Alafu unaonekana kama huyu jamaa mbona idea zake pasua kichwa sana.
I see. Afu ni pa pa pa.
Yeye sasa asingeweza kufanya hizo ndani ya WCB kwa sababu ilikuwa ina ipa mzigo mzito label.
Yeah. Mm.
Lakini kwa sasa hivi yeye ndo boss, anaweza kufanya kwa sababu malengo yake ni tofauti na mwingine anavyowaza. Pengine yeye Harmonize sasa hivi anachowaza ni kukuza brands.
Mm.
Anaamini kwamba baada ya miaka 3 nitakuwa sehemu tofauti kabisa.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya video 14 mzee ni kujilipua.
Sema Harmonize ana hela.
Of course anayo.
Unajua watu wengi especially kwenye wanaotoa albums waga hawapendi kufanya videos za ngoma zote.
Yeah.
La kwanza.
Unakuta mbili tu.
Mbili, labda zile ambazo wanaziaminia kwamba hizi ni hit songs.
Yeah, kali zile, yeah.
Unaona? Sasa ukienda kwenye album ya Harmonize, unajua kuna nyimbo nyingine, kwa mfano ile karudia ile Never Give Up.
Never give up.
Kairudia ile. So nayo ina maana itakuwa na video.
Yeah. Ina video yake.
Nyimbo ambayo of course haina lazima kufanyia video kwa sababu tayari ilikuwa mwanzoni, ile ni kama kairudia tukaifanya kwa namna nyingine kwa ya Kiingereza aliyotoa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Sasa just imagine, hataki masiara. Of course ni kitu kizuri kama una hela, weka tu, kwa shida nini? Si hela yako inaongea bwana.
Yeah.
Lakini wafanyabiashara wengi, wasanii especially hata wengi wakubwa, inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kujilipua kufanya videos za album nzima, kwa sababu hela anayowekeza hapo ni kubwa sana, inarudi vipi kwa mfano?
Unarudije?
Unaona? Alafu sasa Harmonize kama ndio hivi tena amekutana na bahati mbaya, tupo kwenye janga hili ambalo ameitoa album, huu ndio ulikuwa ni muda pengine wa kupiga hela kwa shows na nini, show hakuna, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu haya majanga yanaendelea, mikusanyiko hairuhusiwi na hayajulikani yataisha lini. Umeona? Na hizo video pengine tayari alishaingia gharama, kwa maana kwamba alizifanya zote, bado pengine zilikuwa zimebaki tu kutolewa na vitu vingine. So unaona kabisa ni riski kubwa sana ambayo ameichukua, lakini yeye mwenyewe nadhani anaelewa kwenye biashara yake hela zake pengine zitarudi vipi. Na lakini kwa macho haraka haraka, kwa sisi ambao tunaweza tukaiona biashara hii, kurudi kwa gharama hizi za video ni kugumu sana. Ingawa ni kitu kikubwa na kizuri cha yeye mwenyewe kujipa heshima, kuonekana kwamba kwenye albamu yake hajataka kuchukulia poa, kila wimbo kwake yeye ni muhimu.
Yeah.
That's why ameweza kufanya video tofauti na ilivyokuwa kwenye album za watu wengine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anayaangalia mambo yake kwa ukubwa zaidi kuliko sisi ambavyo pengine tunatarajia ama mashabiki zake wanatarajia. Angalia tu rudi kwenye uzinduzi ambao alifanya. Uzinduzi mmoja mkubwa sana kwa kweli, na tulimpongeza hapa, tulisema kile alichokifanya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho kitabaki kwenye kama alama kwenye industry ya Bongo Flava.
Kuwahi kufanyika na msanii kutoka hapa nyumbani na nini kwenye kiwanda chetu. So kabisa kwamba najaribu, unajua mchana alivyoweka, kuna siku aliandika by the way, akasema kwamba alivyotoa tu Bedroom, akasema ndo kwanza mambo yashaanza. Akawa anapiga mahesabu yake pale kama pengine atakuwa anatoa video moja moja kwa kila mwezi, ina maana kwa video zote zinamaliza mwaka huu na kuamka na mwaka 2021. Akasema no, lakini sisi nikafanya ujinga huo, yani mwaka huu watu wangu niwalishe album ile ile tu, lazima kuna muda itabidi nizitoe haraka zote ziishe, niwape mawe mapya.
Anaanza upya.
Unaona, so imagine mtu huyu huyu kwenye mwaka huu mmoja mipango yake album hiyo tayari asha sacrifice, katoa mavideo, mavitu mengi sana ameyafanya hapo katikati, promotion, gharama zimetumika hapo. Alafu ndani ya mwaka huu ana mipango mingine ya kutoa kitu zaidi ya hii album. So you can imagine Harmonize sio mtu wa masiara ise.
Sema mimi nahisi ana malengo na ambacho anakifanya, na pengine wanasema pengine anafanya uwekezaji hazina ya video nyingi, pengine ameshaona kwamba sitamlipa kwa wakati gani, kwa sababu kama unaona haikulipi huwezi kufanya, kama haikulipi huwezi kufanya. Kwa hiyo ameshaona kabisa nafanya hivi, naona kabisa kuna hiki. Kwa hiyo kwa upande wake nahisi kuna kitu ambacho anakitazama au amekilenga yeye mwenyewe.
Sio mchezo hiyo.
Sema ujipange.
Sio
Ni mfanyabiashara huyo.
Hiyo yani hiyo hatari hiyo.
Mfanyabiashara kwa mentality yake kama hii, ni mtu ambaye ana maamuzi yake mwenyewe.
yeah.
Ni ngumu sana angekuwa anamtegemea mtu ampe ruhusa afu ndo afanye. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona hizo ideas na haishiwi idea, yani itakuja hii afu vyote ni vikubwa. Na ndio maana amekuwa ni msanii ambaye ukimtoa Diamond, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. Unajua wasanii wetu wengi ni watu wa business as usual, yani ni vitu vya kawaida, video, media tour, nini, yani ulipuzi sio mwingi sana.
Yeah.
Lakini angalia jamaa anachokifanya. Kwa hiyo ameshakuwa msanii mkubwa kwa kila anachokifanya.
Sana.
Maana kila anachokifanya na set trend, ameshakuwa na msanii, anatoa EP, kafanya uzinduzi mkali, afanya ile Tandahimba vile alivyoingia kuna crane, uzinduzi wa album, sijui ni kitu gani, kafungua ofisi,
Kafungua ofisi hapo hapo.
Ofisi
Imagine.
sijui endorsement tayari zinakuja, unaona.
nini?
Kwa hiyo ukubwa huwa anautengeneza mwenyewe. Kwa hiyo anajua anachokifanya, na kwa mentality kama hii hapa, baada ya miaka 5 labda jamaa atakuwa mkubwa sana.
Sana.
Wewe angalia kipindi anazindua album mpaka leo hapa katikati
Kuna muda amekaa kimya.
kafanya vitu vingi.
Yeah.
Yaani hizi siku tu hizi vitu vingi balaa
Of course. Lakini kuna msanii ambaye amefanya jambo mwaka uliopita hajafanya nyingine kubwa tena.
kabisa, yani kafanya vitu vingi. Kwa sababu mimi kwanza kipindi nasema kuna remix ya Bedroom, sikujua kama kuna video yake. Yaani sikuwahi kuwaza kama kuna video yake.
Unaona ishashutiwa hiyo mzee. Mtu kapewa mpunga wake hapo.
Dakika 8 mzigo, afu wasanii wote wapo.
Yeah.
Sasa ukitaka kujua kwamba yani amekuwa ni mtu ambaye kama wanavyosema anapeleka vitu vingi ndani ya wakati mmoja. Unajua kuna muda woga anamhurumia, anawezaje kuhandle vitu vyote?
Oh, huyo ni kama Kanye.
Yaani kuna muda inabidi kweli uappreciate zile efforts zake, yani ukubali kile ambacho akifanya, kwa sababu Ibra anakuja na EP.
Ibra
Imagine EP ambayo of course najua itakuwa na videos, lakini kabla ya EP katoa tena video nyingine sawa.
ana video ana video hizi Ibra tatu unajua. Kuna hiyo ya kwanza ile
EP nimekubali.
nimekubali, alafu ina video yake nyingine
Yeah. Ah, ile acoustic amefanya.
anayo nyingine, ana video tatu Ibra mpaka sasa hivi yani.
Yeah. Imagine kaja kutoa sawa hapo EP haijatoka.
Yeah.
Na kwa mfano ile siku wametangaza EP, wamekaa siku mbili, nikashangaa anatoa wimbo. Sasa nikajiuliza huu wimbo unatoka ndio kwenye EP au inakuwaje? Na utaratibu wa EP ukoje? Lakini unaona ni wimbo mwingine tu unaitwa Sawa na umetoka sio audio peke yake mpaka video. Sasa EP nayo inakuja, najua zitakuwa ni video tena kwa sababu nyimbo 5, kama ameweza kushoot video 18, ashinde kumfanyia, I mean 10 na kwa maana ya album nzima siku 18.
14. Okay.
Maana kuna uno.
Tukiassume kwamba hizi 14 anasema ni mpya.
Yeah, hizi ni mpya, yeah.
Yeah, hizi ni mpya, lakini kuna Uno,
Kuna uno,
Ambazo zimetangulia.
kuja nikomoa, yeah.
Hujanikomoa na zinginezo, Mama pamoja na Bedroom.
The Bedroom, yeah.
So kama yeye ameweza kufanya video zote 18 za album yake, kama na hizi 14 kweli zipo anazosema, Hawezi kushindwa kumfanyia msanii wake video 5 tu, kwa sababu ndo EP yake ina nyimbo 5.
Tu kidogo.
So just imagine mambo yote haya. Konde Gang imetambulisha ofisi juzi juzi.
Juzi juzi tu hapo.
Imekuja ofisi hajakaa kidogo, sio kitoto,
Alafu ofisi sio ya kitoto.
Yeah.
bonge la mjengo. Umeona? Imekaa kidogo kaja kumtambulisha Ibra msanii wake. So you can imagine kwamba ni mtu ambaye unakaa unawaza kama unavyosema ni Kanye West, unaweza kaelewa kwamba hata Harmonize akija kupata familia yule Sara itakuwa ni changamoto.
Oh.
Jana tulikuwa naongea kuhusiana na story ya Kanye West.
Kama hana muda na familia, muda wote anawaza ku create tu.
Hana muda na familia yake, Kim mpaka anaonekana analalamika. Atafika kwenye level hiyo kwa sababu muda wote anakuwa anataka kubuni idea mpya, afanye nini leo.
Yeah.
Of course ni vitu ambavyo vinafanya watu wanafanikiwa. Kanye sasa hivi ametangazwa kuwa bilionea kwa sababu ya ubunifu wake. Amekuwa ni mtu ambaye halali usiku kucha na hustle, anapambana kupigania brand yake, biashara zake ziende sawa. So kama ulivyosema kwamba ndani ya miaka michache ijayo tutakuwa tunamwangalia Harmonize katika level nyingine sana.
Hapa nawaza kama ingekuwa sio ile janga, uzinduzi wa EP ya Ibra, sijui ingekuwaje.
Tungepigwa matukio mengi sana.
Da, nimekaa juzi nikasema see.
Yaani kwanza kama imagine zile show za Sayona zingeendelea.
Yeah.
CRB of course na wenyewe wanakuja na plani yao nyingine.
Yeah.
Na yeye mwenyewe zingekuwepo like crazy crazy schedule kwa huyu jamaa.
Hapo nawaza kwamba najua kuna janga, lakini nifanyaje uzinduzi wa dogo? Yaani anafikiria haufanye kwa ukubwa sana, japo ndo hivyo hakuwezi kukaa na watu wengi, lakini naona kabisa watatafuta namna ambayo itavutia. Kingine ambacho kinanifurahisha, wala na stress wala hawazi, yani vitu vingi atumia hela nyingi lakini hawazi.
No.
Unajua kuna wengine yani mwingine akasema
Bata kama kawaida.
Anagawa hela pia.
kwamba huyu ame panic huyu, unajua ana stress, mbona hivi hivi, lakini wala yani hajali wala hawazi. Umeona?
Sasa kuna mtu kaniambia wana mzigo aliokula CRDB sio kitoto.
Of course lazima.
Mzigo mzito sana.
Kwa sababu kwanza anachokifanya kinaendana na price yake sokoni.
Kubwa ile.
Yeah.
Wewe mtu haya mambo yote anayofanya afu nilipe hela kitoto, au sio?
I say.
Kwa hiyo ina faida pia. Kwa hiyo price tag yako lazima iwe kubwa.
Anatisha watu kidogo, watu waingii kijinga jinga.
Oho. Kwa hiyo tumalizie na boko la leo, BLS. Nimepewa boko na Stella Crispin hapa. Alafu amepiga mule mule. Kitu ambacho mimi huwa kinanikera pia. Anasema inakera kukuta missed call 10 kutoka kwa mtu mmoja ndani ya muda mchache kwa mkupuo. 2 missed calls are enough unless it's very urgent. Kama mtu apokei then subiri baadaye upige tena au tuma message au subiri akiwa na muda atakupigia. Huu ni usumbufu mkubwa sana na watu lazima wawe waelewa. Ametaja hapa missed call 10, kuna mtu unakuta missed call 70.
Kwamba siupokei.
Mtu huyu akikata anapiga, akikata anapiga.
Siupokei. Sasa nakuonyesha.
Simu kama unanidai bwana.
Siupokei.
Unajua hizo simu za kudaiwa hizo. Mtu anakudai anaona upokee simu.
I say.
Sasa unajua hiyo tabia inakera sana. Yaani unajua naweza kusema kwamba wabongo wengi pengine wamekuwa wanashindwa kuwa na uelewa. Muda mwingine mtu huyu labda yupo katika sehemu ngumu sana, hawezi kupokea simu. Unaona, umepiga simu kwanza haijapokelewa. Alafu unakuta labda sio mtu kusema ni wa familia yako ama mtu wako karibu sana, ni mtu tu mwingine tu. Umeona? Huyo mtu haelewi, anakupigia tena mara ya pili, haipokelewi, mara ya tatu. Yaani anahisi labda kuna namna unafanya makusudi ya kutokupokea simu yake.
Unaona, unaiona afu unaipuzia.
Unaipuzia. Sasa unakuta ni kitu ambacho kwa kweli kinakata sana, afu kinakera kweli kweli. Alafu muda mwingine labda unaweza ukawa pengine maskini Mungu umetoka haupo, unakuja kukuta simu missed call kama 20.
Yeah.
Alafu mtu huyu ukiangalia interval pale muda uliopishana ni sekunde tu.
I see.
Ina maana ikikata anapiga tena. Ikikata anapiga tena. No man.
Mpaka inazima chaji. Mpaka inazima chaji unakuta. Anakupigia mpaka inazima chaji simu yako.
Na kama una girlfriend, kama girlfriend wako ana tabia hiyo alafu ana wivu, uko na huyo na changudo wako
Yani hapo, yani hapo si ndo shughuli hapo.
hujajibu nyingine tena, unakuta missed call 70, message 100.
Kuna picha moja niliona jamaa anajenga. Jamaa ni fundi ujenzi, uliona ile? Sasa bahati mbaya wakati anajenga simu yake ikawa imedondoka chini. Unaona? Ni Roma akaposti, nadhani ni Roma. Akasema alafu nakuta jamaa, si unajua wanaojenga wameweka mambao yuko juu, simu imedondoka chini akawa ameiacha ataiokota baadaye. Sasa wakati ipo chini labda bibi wake ndo anampigia muda ule. Simu haipokelewi, ndio zinatuma hizo message, upo kwa huyo mshenzi wako.
Inatokeaga.
Yani hiyo kiukweli.
I say.
Unajua kuna wakati labda nakupigia afu unakata ili ajue kama uko busy.
Yeah.
Anapiga tena, unakata. Anapiga tena, unakata. Yaani kiukweli hakuna mtu ambaye anapendezwa na hiyo tabia. Umeona, ushampigia mtu simu, umeona apokei, basi tulia kwanza, umeona.
Yeah, subiri, subiri.
Pumzika, subiri kwanza, unapiga simu tena za nini?
Alafu wengine uzuri, of course, katika ku solve hiyo kitu, wengine wako smart sana, na baadhi ya washikaji zangu kadhaa ambao kwa mfano kama Lil Mwasha, ukimpigia asipopokea faster tunaona message "Call you back" au "I will call you back." Alafu zingine zipo tu ambazo ni
Zile zajituma automatic.
zimo kama template, yani inakupa option, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo okay, unajua, alafu baadaye yeye mwenyewe anakuja anakupigia, "Hi bana, sorry bwana, nilikuwa I'm in a meeting, call you later," au ni nini, unaona. Hiyo ni kwa yule ambaye anapigiwa, lakini kwa yule anayepiga sasa options zipo kadhaa. Of course kuna baadhi ya simu vimeo hutaki tu kupokea. Wewe huyu mimi sitapokea vyovyote vile, na simu nyingi tu ninazo na jina naliona ili sipokei, kwa sababu najua huyu bana, Sky vipi bwana, sasa siku bwana, poa, inakuwaje, tupo mwanangu.
Niambie mwanangu.
Niambie mwanangu.
Ehe, unaona sasa huyu watu wa hivi sikuandiki chochote, nachuna tu na sipokei tu. Aya, kuna mwingine ambaye anakupigia hana, mimi sina namba yake, unaona, sina namba yake, na mimi kwa mfano na watu wengine baadhi huwa hawapokei namba wasizojua, lakini unakuta kumbe mtu amekupigia ni mtu wa muhimu kweli kweli, unaona. So kama ni urgent ama kama ni kitu muhimu, atakwambia, "Sky, this is James, ni check nina issue tuongee," au atajitambulisha kwa jina lake ni fulani fulani na atasema shida yake. So wao maana yake ni kwamba ukifanya hivyo, kama mimi nimepuuzia simu kwa sababu sijui na nikaona huyu kumbe mtu wa muhimu, pale pale kwanza hata dakika haishi ile tunapokea simu napigia bana, "Ah, sorry bwana, mimi sipokeagi simu ambazo sizijui, asante kwa kuandika hivi."
Yeah.
Sasa tunaongea fresh, kumbe mwenyewe alikuwa. Sasa ukichuna mimi nitajua wewe nani, eh?
Si ndo hapo?
Kabisa.
Babu.
Maana yake hukuwa na shida ya maana.
Na pa kuongezea hapo kwenye simu ngeni, labda unakuta bahati mbaya labda wewe simu yako labda ilipotea, ukanunua mpya au uliformat line.
Yeah.
Kwa hiyo karibia namba nyingi ukafanyaje? Ukapoteza, mtu akupigia mara nyingi yani hivyo yani, unaona upokei, basi unaamua na baadaye labda unamcheki au anapiga tena unapokea.
Nani mwenzangu?
Nani? Ah! Kwa mwanangu namba yangu umefuta au sio?
Unavimba eh?
Unavimba eh? Mimi nawaambia huyu jamaa sio unavimba, mimi nawaambia huyu kitambo nishamsoma. Umeona? Ndugu yangu, unamwambia bwana, bahati mbaya mimi simu nilipoteza, kwa namba yako ifanyeje? Imepotea, niambie nani? Ah, basi bwana kama vichana mimi akata simu. Yaani kwamba kanuna umeona?
Kakasi kanuna.
Mimi nilijua tu.
Mimi nilijua tu jamaa kila ukimpigia simu yani apokee, yupo location.
Utabadilika wewe. Yuko location.
Yaani kila ukipigwa simu na mwanangu huyo ana bahati mbaya na mimi.
Eh, kila akipiga uko sehemu mbaya.
Kila akinipigia simu nipo kwenye kipindi labda. Au nafanya kila kinipigia simu nafanya kazi. Kwa hiyo inafika wakati hata kupokea na una noma yani, nikipokea jamaa nikimwambia wewe mwanangu nitakucheki. Mimi nawaambia yani kwa jamaa kana nitangazia kwa washikaji. Mimi Esco, mimi niliwaambia jamaa atabadilika tu yule, umeona? Kila ukimpigia simu jamaa yuko location yani da.
Yeah.
Poa tu haya maisha haya. Mimi mwenyewe nilisoma uandishi mimi mwenyewe.
Unajua umenikumbusha hivyo. Huyo kuna bro wangu mmoja anaitwa Mansuri, anamjua huyu. Sasa unajua kuna muda tunakaga story, anapiga ananiambia bwana, da mwanangu, machizi washikaji zako nini wanakuona kama siku hizi umekuwa mieyusho sana, shida nini? Wana issue gani? Hawana issue hao. Tu kwa nini hujaonekana mtaani? Yaani hilo ni kosa. Sasa tuonekane tuna issue gani? Yaani nikutane na nyinyi mtaani tuna issue gani?
Ukachill na wana nini mtaani, piga story.
Kuna maisha yao mpaka sasa hivi kwa kweli. Sasa unakuta like mtu kweli ni kweli upo busy, sio kwamba huna muda wako, yani sio kwamba una muda ila unafanya makusudi.
Yeah.
Ni kwamba hauna hiyo time kweli. Tayari wameshachukia, wana mind like jamaa mieusho na vimba siku hizi, sijui na nini nini. Kwa hiyo unajua ni ifike time kwamba wabongo wengi tu kidogo tu tunauelewa. Unajua simu imepiga mara moja ijapokelewa elewa.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua wananisumbua hivyo tu ni mtu tu baki. Unajua at least anisumbua hivyo labda ni girlfriend wangu.
Yeah.
Maybe najua kwamba like itakuwa pengine anapata stress huko aliko, anaona wivu na nini. Lakini tu mtu tu baki, sio member wa familia, sio nani nani. Ni mshikaji tu. I say inakuwa sio sawa, inakuwa it makes sense.
Na kingine hata hao labda wanawake zetu kwa mfano au wake zetu, unampigia simu mtu wako labda saa 7 mchana hajapokea. Wewe akili yako usiwaze kwamba kuna mtu. Sasa hiyo mchana wote jua kali iko wapi? Umeona? Yaani yeye mawazo yake anafikiria tu kwa sababu hajapokea simu yake mara 5 mara 6, una mtu hawazi kwamba pengine huyo mtu kapata ajali.
Uko kwa vichenchede.
Yeye yuko busy na kazi, wewe sababu jua la utosi.
Au sometime simu yako iko busy labda. Unaongea na mwana labda nusu saa nzima. Kwa hiyo katika huo muda ndo anapiga na yeye.
Kwamba waongea na nani?
Number is busy.
Waongea na nani wewe? Kwa maana mimi dunia yote sina ndugu.
Unaongea na huyo nani wako eh?
Ndio nasema dunia hii sina ndugu, sina marafiki mimi, uko wewe tu.
Alikuwa na majaribu huko na kipindi unapiga simu yake inatumika. Yaani Esco alikuwa akitoka ofisini.
Esco simu yako iko busy wakati fulani.
Alikuwa akitoka ofisini.
Huyu si alikuwa anatoboa huyu.
Ukimpigia anatoboa huyo. Huyo anatoboa mpaka asubuhi anaongea na simu.
Alikuwa anaongea mpaka asubuhi huyu.
Nani?
Yeah, wewe.
Zamani sana. Kwa hiyo unajua zamani kwa kuna ile mnaunganishana labda
Zamani wapi? Si juzi tu hapa.
mnaunganishana yani watu watatu wawili, labda mnasoma wote, mnapiga stories zile, unajua zile.
Unaanza kuongea.
Kwa kuta muda umeenda.
Unajua huyu ana marafiki wengi sana. Yaani na wale washikaji ambao wanaweza kukaa wanapiga na story. Kuna muda namuulizaga unawezaje kuenda hivi? Unajua mimi sio mzuri sana kuongea simu na watu ovyo ovyo.
Yeah. Huyu jamaa anaweza eh?
Yaani ni ajajaja. Sasa hivi kidogo sasa amepunguza kidogo.
Siku hizi nimeania.
Zamani ilikuwa ukiona Esco amenyanyua mguu ametoka ofisini, huwezi ukampata, ukipiga simu yake inatumika. Kwa hiyo mimi labda ili nimpate na simu yake alikuwa anatumia simu, kuna simu moja alikuwa anatumia zamani, kama anatumika ukimpigia haoni. Kwa hiyo lazima umwandikie message. Na message ndio ina vibrate, unaona oh crazy, naambia wapokea simu. Kwa hiyo ndo anakata akusikilize wewe unasemaje.
Anaongea
Akimaliza tu mrudie tena hewani anatumika.
anaongea na ukulungwa huo.
Siku hizi hapana. Sasa hiyo nilivyoacha ndio imekuwa shida yani. Siku hizi hapana, hapana.
Okay. Mambo mengi.
Wana kama wote mabaharia wanapiga simu.
Yeah, siku hizi si yeah.
SNS muda wote na kuhitaji uhabarishe watu.
Yeah. Sasa mtu akwambia da mwanangu jamaa kila ukimpigia simu ipo location. Umeona anafanya kazi jamaa anavimba, anavimba.
Yeah.
Maisha magumu ndugu zanguni.
Well, asante sana Stella Crispin kwa kutupa boko la leo. Na wewe mwana SNS pia, kama una jambo, una kero ambayo inakukera kweli kweli, ambayo sisi tunaziita boko, tunaita maboko haya, hebu tuambie katika sehemu ya comments. Kama ni nzuri basi tutaidiscuss kama tulivyofanya kwa Stella Crispin. Guys, asanteni sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nilikuwa na Escodono pamoja na Chris Favors. Kuna mtu mmoja alisema kwamba nimesikiliza show yote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho na sijaboreka.
Big up, big up.
Nafahamu kuna watu wengi pia ambao wana hiyo feeling. Tunashukuru sana, na lengo letu ni hilo kwamba tukuletee show yenye mfumo wa radio kama SNS Radio ilivyo ndefu, na uweze kuwa nasi kwa kipindi kirefu.
Yeah.
Na mmoja akaniambia, yani nafanya kazi zangu kuna wasikiliza, sina pressure. Ingekuwa video hapa ungekuwa unataka utuone pia. Kwa hiyo radio inakuwa na hiyo vibe kwamba unaweza ukaiweka labda kwenye speaker yako ama ni wapi, headphone, hauna haja ya kutuangalia, unaendelea na shughuli yako.
Yeah.
Na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, na tutajitahidi kadri tuwezavyo at least mara tatu kwa wiki uweze kupata SNS Radio, au sio?
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Cha mwisho wazee,
Cha mwisho, by the way itaifanya nani, kuna yule jamaa nilikuwa nataka nimuingize hapa lakini nao itakuwa ni ngumu kidogo.
yupi?
Yule jamaa ambaye anamtafuta mko wake. Though kesho kwanza kesho kutakuwa kuna matangazo yake ambayo yatakuwepo official like kuwepo, lakini nadhani bado itakuwa ni issue sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Haina shida. Esco?
Mimi nawaambia tu kwa wakati mwingine. Yeah.
Okay.
Kwa wakati mwingine tena.
Waenda kubebwa, waambie kwamba waenda kubebwa sasa hivi.
Sasa hivi.
Pelekwa wakiwa maji hiriki
Sasa hivi.
Kuweka maji ya iliki, wapelekwa bafuni.
na mdalasini.
Anapenda hizi story ndugu yangu huyo.
Apelekwa bafuni mtoto akitaka.
Anapenda hizi story sana hizi. Unajua mwisho wa siku kwenye kubebana katika vitu kama hivi hakuna uzito. Mimi namwambiaga ndugu yangu.
Fanya hivi, fanyeni mpango mmoja. Ukipata mtu wa Mombasa, ukipata mtu wa Zanzibar au Tanga, Unajua wanavyoongea wale wana kama muziki
Wananiua mimi wale wanavyoongea.
Tupate mmoja tupe burudani tu hapa.
Wananiua.
Asasa wa kike.
Aha, yani waongee tu au waimbe.
Anavyoongea Kitanga ama Kimombasa ama Kizanzibari.
Ah. Hawapo kama hawapo. Wapo tele.
Tuongee naye tu hapa waburudishe watu kwa sababu wale wanaongea Kiswahili kitamu.
Yeah. Yeah.
Wana namna moja ya kulegeza, sijui wanalegeza ulimi, sijui wanaongeaje hizi noma.
Au sio?
Mimi nimesoma nao darasani wale kwa sasa msielewagi yani.
Waongeaji. Waongeaji kwa mfano.
Ah, yani bwana sasa na mimi na besi. Mimi labda wanaume ndio wamepata mdigo mwanaume basi aongea kwamba anamwambia kwamba mwenzake Mama Sole kila siku alalamika umpe la dona.
Wanaume wanaongeaje?
Te muone ana haya huyu. Umeona huyo mwanaume Mama Sole kila siku alalamika umpe la dona. Wewe utaweza nini? Unajua zile. Huyo mwanaume. Asa mwanamke wa Kidigo na yeye kwamba eti kaingia jikoni kakuta majivu yamemwagwa.
Okay.
Meingia jikoni mekuta jijivu limemwagwa. Jijivu ndo majivu. Kwamba kaingia jikoni jijivu ile limemwagwa.
Kakwenda jijivu.
Hebu letea jidako hapo nitafune mimi.
Na kwa nini nazi sasa hiyo?
Embe dogo
Ah, okay.
Kidakwa.
Letea jidako hilo hapo na chumvi nimelala mimi. Shachoka maisha magumu haya, Mama Sole kila siku alio mpira dona. Wataka ule uono.
Unajua Mombasa na Kiswahili kizuri sana. Nakumbuka kuna moja ya series nilikuwa naangalia Maisha Magic.
Yeah.
Yaani ilinivutia tu kwa sababu ya Kiswahili cha wale jamaa.
Na Kiswahili kizuri mno. Yeah.
Yeah. Mimi sio mpenzi sana kuangalia angalia series, lakini ile iliweza kunikamata.
Kwa sababu ya Kiswahili chao kizuri.
Yeah.
So tutafanya mpango, fanyeni mpango bwana.
Yeah, wapo tena hao.
Wako wengi. Presida atatupa mmoja. Waga namuona ana play video audio zake pale.
Yeah.
Wa Mombasa huyu.
Basi. La mimi nikimsikia Mdigo anaongea na Chicago sasa. Jidakwa, jijivu kwamba kaingia jikoni ameona jijivu limemwagwa.
Okay. Hadi siku nyingine tena kwenye SNS Radio, kwa heri. Asante kwa kuwa nasi.